Zito, asante sana kwa wale wote ambao bado wako nasi na wanatuandikia ujumbe wao mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ambayo ni 0683 80 29 66. Nimeona pia wadau mbalimbali ambao wametuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale. Nimekuona Hussein Balozi, wewe ni mdau wetu mkubwa kabisa ambao uko nasi, lakini pia Karashani Adriani, huyu mdau mpya, nasema tumpokee tayari, anasema mapema kabisa anatufuatilia.
Hussein Balozi huko tunakoelekea sasa tutamweka kwenye payroll.
Hussein Balozi kote au jamaa huyu tuko
Okote.
Kiomba bwana.
na yani bega kwa bega,
Sisi na sisi pamoja hivi tukakuacha hivi tutamukotesha hivi.
jino kwa jino, yani anaenda na sisi vile vile. Kuuliza swali mjomba.
Ndio.
Zison Peterson amekuuliza pale kwenye ukurasa wa YouTube.
Huyo naye pia ataingia kwenye mfumo wa kuokota hivi karibuni. Anauliza nini? Mimi leo na majibu yote, leo ni Jumatatu leo. Swali lake alisomeki.
Utalisoma basi.
Umekuna umeogofya.
Ogofya nini tena mjomba? Nakwambia swali nitakusomea.
Soma tu. Haina shida.
Kwa nini wabunge pindi bunge linapovunjwa na ubunge wake ndio unaishia hapo? Je, kwa nini rais anaendelea kuwepo madarakani angali na yeye ni mwanasiasa kama mbunge? Umesema nikusomee, wewe ndo mtaalamu wa kujibu.
Safi. Haina shida.
Mtaalamu wa kujibu. Bana, karibu sana yule ambaye pengine ndo kwanza kabisa anaungana nasi. Hii ni Super Breakfast East Africa Radio. Asante sana kwa wewe ambaye uko nasi tangu asubuhi na mapema kabisa. Shukrani kutuchagua bana. Mimi ni John Lupokela, niko na Godfrey Mchungu, Exaudi Mtei hapa, na tuko live kabisa kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale. Comment yako ukiandika basi kama hivyo utaisoma kama ambavyo amesema Juma Semindu. Anasema bwana yeye anasema na washauri wa Tanzania tuendelee kumwomba Mungu tu uchaguzi wetu ufanyike kwa amani na uishe kwa amani. Hili ni jambo la msingi sana sana sana. Uchaguzi ufanyike kwa amani na uishe kwa amani. Juma Semindu hajasema anatokea wapi, lakini amezungumza issue ya amani.
Safi.
Na sasa ina saa mzuri kwa ajili ya wino mzito.
Huu ni wino mzito bwana. Mimi ni Exaudi Mtei, Msaka Habari. Kama hujanipata vizuri, ingia Instagram pale, andika Msaka Habari Exaudi. Tupo pale bwana, si ndio eh?
Vipi mjomba?
Safi ndugu yangu.
Weekend?
Weekend inakwenda.
Mbona tuonekane siku hizi?
Mungu anasaidia. Hatuonekane weekend. Umri.
Mjomba wangu.
Kuna umri ukishafika weekend ni za nyumbani.
Angalia sasa.
Yaani
Ukiona wiki unamaliza nyumbani mjomba, jitafakari.
kuna umri ukishafika weekend sio mambo tena.
Ndio nakwambia.
Weekend sio siku ya starehe tena.
Ukiona weekend, issue kwani kualikana starehe?
Ah, sio starehe. Kuonekana ni tukio la kibinadamu.
Yeye ajitafakari na mfuko wake. Tukio la kibinadamu. Inawezekana mimi hapa nikakualika nyumbani. Weekend njoo na familia yako.
Alafu mimi nitegemea alivyotoka Ijumaa,
Kuna umri ukifika
Ijumaa.
unatakiwa ukae peke yako.
mwaliko tutapata.
So umeona sasa? Ijumaa aliondoka mnene hapa.
Kuna umri ukifika unatakiwa ukae peke yako.
Kumbe Ijumaa aliondoka mnene.
Oa, tabasamu lake sijui kuliona.
Sasa so umeona mwenyewe.
Ana kicheko chake fulani hivi. Ya Ijumaa. Nikasema basi.
Mimi nikajua mjomba basi kutakuwa na mwaliko na nini.
Nikasikia si Tabata, si Segerea, si wapi.
Wewe ukiona kama hutoi mwaliko au mwaliko unakaa nyumbani, wanasema sijui umri, jitafakari bana mjomba bwana.
Jomba bwana.
Bwana, sisi tusome magazeti bana, ndio kazi iliyotuleta hapa.
Wewe bwana kabisingizio twenzetu.
Mbona unataka kujibu sasa?
Kazi iliyotuleta, hii ndio kazi iliyotuleta. Mengine haya
Yeye kazi yake kushauri wenzio, kazi kufanya miaka mingi, hujafanikiwa,
niache.
Hujatoboa si nini, acha.
hujatoboa, acha. Yeye kukaa nyumbani.
Tushauri katika hili mjomba, watu ambao weekend hawafurahii inakuwaje?
Mjomba vipi bwana? Twenzetu bwana kwenye wino mzito.
Bwana, bado siku 15 kuelekea uchaguzi mkuu. Robo. Imebakia robo bana.
Bwana, wewe unaweza kusema kama bado wiki mbili.
Bado wiki mbili, siku 15 hiyo.
Bado siku 15.
5, 16 ndio siku ya uchaguzi. Kwa ni kama wiki mbili hivi.
Kuna wimbo na bwana umekula ng'ombe mzima.
Na juzi tulisisitiza hapa na nasisitiza sana mchungu hapa kwamba mpaka tulipofikia sasa, wewe kama mgombea ubunge, udiwani na urais una uhuru wa kujua sasa.
Hujaanza kampeni.
Ushajua. Ushaona wanaokupenda na ambao hawatakupa kura kwa hizi siku hizi.
Ukiwa?
Tayari umeshaona picha yako kitakachokukumba tarehe 29. Fanya tathmini yako tu hizi siku ulizofanya kampeni hizi, angalia zile nyomi zako, rudia tu picha kichwani.
Wewe mjomba mimi.
Alafu Sababu huwezi ukashawishi watu wapya kwa hizi siku 15. Hichi ni kipindi cha kusisitiza mambo tu, sio cha kushawishi tena.
Mjomba mimi. Wakati mwingine mjomba, wewe siamini sana.
Sasa mambo yatabadilika katikati.
Jamaa. Wewe boss,
Siku 15 zimebaki chache jamani.
Watu wengine wanaweza ukawa wanakuchekea hivi.
Kwa hiyo bana, wakati tunasema ni siku 15, ahadi mbalimbali zimeendelea kutolewa. Nimeona mgombea urais kupitia chama cha Makini amezidi kusisitiza kwamba yeye atatoa shilingi 500,000 kwa kila mwananchi kwa mwezi pale Zanzibar, pale chama cha Makini.
Anasemaje? Chama cha
Kwa ahadi hiyo bado inaendelea.
Ahadi hii wanaisisitiza kwamba ni kweli,
kila mtu ataokota
kila mtu ataokota shilingi 500,000 kila
Taokota.
kila mwezi.
mwezi.
Kila mwananchi anakuwa na okota zake 500,000 mwezi ukifika ni fresh.
Huyu ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha Makini, Amir Hassani Amir, ambaye amesema kuwa endapo akipata ridhaa kwa kuongoza visiwa hivyo, kila Mzanzibari atapokea posho ya shilingi 500,000 kila mwezi.
Kuna kufanya kazi kweli hapa.
Kazi ya nini tena mchungu? Kwani tujitese kuamka saa 9 tena mchungu, wakati tunaweza kuokota tu.
Makini wanataka watokoteshe.
Aha. Hawana kauli mbiu yote nisisitize hapa jinsi ya kuwatikisha hao.
Alafu unajua hiyo ni visiwani na huku unajua kote kote.
Huku pia tumetuongezea na hekari 5.
Ekari 5.
Huku ni hekari 5 kwa vijana.
Yaani hiyo mzigo wa kuokotesha.
Yaani ya Makini kote kote.
Huku naokota afu na ekari 5.
Huku unaokota na hekari 5.
Okay.
Samia awapa angalizo vijana. Ole Sendeka awataka waliokatwa CCM wasiwe kiini cha vurugu. Viongozi wa dini wasema. Jana mkongwe wa Chama cha Mapinduzi Christopher Ole Sendeka aliamua kujitokeza mbele ya wanahabari
Natoka hadharani.
kusisitiza mambo kadhaa makubwa. Lakini kubwa alilosisitiza pia ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinalaani matukio ya utekaji na hakipo sambamba na wanaosapoti hayo.
Wasije wakasema umemsemea. Huyu hapa.
Ole Sendeka yeye alisisitiza hilo.
Huyu hapa huyu. Sio sema bwana, oh bwana Exaudi kamsemea huyu hapa.
Hovyo. Kwanza, utekaji ni jambo la hovyo, lifanywe na mtu binafsi, lifanywe na kundi la watu, lifanywe na serikali, lifanywe na mtu yeyote yule, ni jambo la hovyo, jambo lisilozingatia misingi ya utu. Lakini lawama zinazoelekezwa sasa ni kana kwamba serikali ina kundi la watu ambao kazi yao ni kuteka. Hatukubaliani na utekaji wa mtu yeyote, lakini nadhani ni muhimu tukajua nani hao wanaofanya hivi. Na nadhani kila mwananchi, ni rai yangu kwamba kila mwananchi aliye na habari kwamba kuna raia ametekwa na anamhisi kwamba aliyemteka, anajua aliyemteka ni fulani, ni vizuri watu wawe na ujasiri. Unajua shida yetu ni kwamba wakati mwingine tunakuwa waoga. Ni lazima ukubali kubeba gharama ya kutoa ushirikiano kwa vyombo ili huyo mhalifu aweze kupatikana. Lakini tukinyamaza tu hivi, kweli serikali itajua tu nani kamteka Sendeka kule porini Simanjiro akitembea kwa sababu tu ametekwa kwenye eneo ambalo hala hamna kituo cha polisi? Tutalaumu tu serikali kila mahali. Kwa mimi nasema vita vya utekaji lazima vipigwe vita, tuvipige vita wote, Watanzania wote waungane kuvilaani, kuvipiga vita na kwa kweli kujiandaa kimkakati kuhakikisha kwamba watekaji hawawezi kupata nafasi katika nchi yetu. Wawe wanatoka kwenye kundi lolote, kitendo hiki ni cha hovyo, hakiwezi kuvumiliwa na hakistahili kuwepo katika nchi kama hii inayothamini misingi ya haki na utu.
Mwanasiasa mkongwe.
Christopher Ole Sendeka jana sema bana, watu kama unamfahamu au una taarifa yoyote ya mtu anayehusika na mambo hayo, usiwe muoga, kubali kutoa ushirikiano.
Toa taarifa. Nasema bwana vyombo vya usalama vifiki maeneo yote huko. Sawes Manjiro kule. Inawezekana kwa umeona bana hapa kuna 1 2 3. Toa taarifa.
Kwenye kauli zake pia anasema wapo waliokosa zabuni, wengine wameshindwa kura za maoni. Anasema hao ndo wanaotumia wanaharakati kuichafua nchi.
Ambao hawajaridhika wale.
Anasema ambao hawajaridhika wanaotumia wanaharakati kuichafua nchi. Kwa kauli za Christopher Ole Sendeka, hatuna budi kuheshimu kauli za wakongwe.
Yes, sisi natoa taarifa tu.
Juzi hapa wakati tunazungumza na Misime,
Kama msemaji
DCP Misime
wa jeshi la polisi.
alisema tuheshimu wazee na kauli zao.
Tuheshimu.
Sema tusiwabeze wazee, wameona mengi.
Uheshimu wazee.
Wana maono yao.
Akasema wana madini.
Wana madini. Yeye alitumia sentence kwamba wazee wana madini,
Sawa, wana madini.
Tuwaheshimu.
tuwaheshimu. Kwa hiyo na sisi wazee tunawaheshimu.
Basi. Tunawaheshimu.
Kwa hiyo mzee Ole Sendeka tunamheshimu.
Christopher Ole Sendeka.
Sendeka.
Naheshimu.
Mtu mmoja akaniambia sasa kila mtu afanye kama Ole Sendeka. Tuondoke mjomba. Mtu mmoja akaniambia kila mtu sasa afanye kama Ole Sendeka, kemea. Kemea wazi wazi. Chungu kiamka kemea.
Wazi wazi.
Nani huko sijui Lupokela akiamka kemea.
So umeniambia tuondoke.
Sijui Samson Chazi akiamka kemea.
Sasa bwana Charles sasa na ugomvi naye akija mtamwambia bwana hiyo hapa.
Sijui Kisa Daniel, sijui Kisa kemea hivi. Pia hata wahusika wanaogopa kwamba kila mtu anakemea sasa. Umeona eh? Tuondoke mjomba, au tukae hapa hapa.
Tuondoke mjomba. Ngoja tuondoke. Ngoja nikupigie kabisa tuondoke.
Tukae kidogo hapa,
Umesema tuondoke.
tukae kidogo hapa.
Tukae.
Sawa.
Kwenye utekaji tukae kidogo.
Basi nenda twende.
Wewe ndio main speaker ndio mtumishi.
Chungu tukae kidogo.
Tukae.
Ngoja kwanza, mchungu unasema yeye ndo.
Unajua kuna mazungumzo hamwezi kuongea wote. Mnapewa nafasi.
Kwa hiyo unataka kusema?